Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Muziki ni reflection ya maisha halisi ya watu na msanii yupo kwa ajili ya mashabiki ambao ni haki yao kupata kitu anachokihitaji kwa talanta msanii husika. Hawezi kuwa msanii kama unachokiimba akizungumzia mapenzi, elimu, siasa, uchumi, maisha kila siku na mengineo, labda kama unaimba ama kuchana kwa ajili ya mashabiki wa sayari nyingine na sio hii dunia. Oktoba 25, R. Kelly kwenye ubora wake upande wa muziki na Usher Raymond hivyo hivyo pia. Yaani mafahari wawili wakakutana kwenye zizi moja, kazi kani moja tu ambayo kama haijakutokea wewe basi imewahi kumtokea mtu unayemjua ama umewahi kuzisikia hizi story. Picha linaanza R. Kelly akiwa kwenye mjengo wake wa kifahari ndani, anazungumza na mpenzi wake kwa njia ya simu na kumwahidi kuwa atafanya chochote kwa ajili yake ikiwa mrembo huyo atahitaji toka kwake, na baada ya muda anakata simu baada ya kuagana, afu hapo hapo upande wa pili anaonekana sasa Usher akiwa nyumbani kwake anawasiliana na mpenzi wake kwa njia ya simu pia, afu anamwambia kuwa ni ngumu kumtimizia kitu ambacho mrembo huyo anahitaji kwa muda huo kutokana kuwa ana launch duka la manukato kwa New York, hivyo kwa muda huo hataweza kumfanikishia jambo lake, kisha wanakubaliana afu anakata simu. Kama ujuavyo, ukipata dem kali huwa ni kawaida sana kutamba kwa washikaji zako ama kumwambia rafiki yako karibu pale ambapo umezama, na ndivyo ilivyokuwa kwa wawili hawa Usher Raymond pamoja na R. Kelly. R. Kelly anampigia simu Usher na kuanza kumweleza mrembo ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa muda huo. Baada ya R. Kelly kumpigia simu Usher, Usher anapokea afu R. Kelly anamuita yo. Usher anamjibu kwa kumwambia vipi Kelly? R. Kelly anamwambia nataka nikutambulishe kwa mpenzi wangu, nadhani nimetokea kumpenda sana. Usher anamwambia sawa. R. Kelly anaanza kujitapa, anamwambia mzee ni dem kali sana, na kumfanya Usher tamani kujua huyo dem ni wa aina gani. Hadi anamwambia endelea. R. Kelly anaanza kutoa sifa za mrembo wake na kusema kuwa ana umbo kama la chupa ya Coca-Cola. Usher na data zaidi, afu Kelly anaendelea kwa kusema ana tattoo ya malaika kwenye ankle yake na anapendelea kuendesha gari aina ya Durango nyeusi. Kisha akautaja mpaka mjengo wa mrembo huyo pamoja na mtaa uliopo na akamtaja mpaka jina kuwa anapenda kumuita Titi. Hapo Usher anashtuka, anamkatisha R. Kelly kwenye maongezi na kumwambia subiri kwanza, kwani huyo dem ana mtoto? Ile tayari alizaa? R. Kelly anamwambia ndio. Usher anamuuliza tena Kelly anapendelea kwenda kwenye mgahawa uitwao Wafiri? R. Kelly anamjibu yes. Usher akashtuka zaidi na kumuuliza tena ana kidoti cheusi kwenye mdomo wake upande wa kushoto? R. Kelly akamjibu ndio. Usher akauliza si amesomea kwenye chuo cha teknolojia huko Georgia nchini Marekani? R. Kelly anamjibu ndio. Usher kuukoleza moto zaidi akasema si anafanya kazi kwenye kampuni ya TBS, sio hii TBS hapa Bongo lakini. R. Kelly akapatwa na wasiwasi akasema ndio. Da, Usher akashindwa kuvumilia akasema siamini mwanangu. R. Kelly anapatwa na wasiwasi anamuuliza nini unamaanisha mzee? Sisi ni marafiki, tafadhali niambie nini unamaanisha. Usher kwa upole anamwambia R. Kelly, mzee, sikujua kama demu unayemzungumzia ni yeye. Akamshtua zaidi R. Kelly ambaye anaonekana kuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini jamaa anamaanisha, akamkatisha kwa kumuuliza unamaanisha huyu demu unamjua? Usher anamjibu kwa swali, kumjua? Namjua kama ambavyo mchungaji anavyolijua neno, akimaanisha kwamba tayari ameshapita naye kimapenzi. Ukumbuke maongezi ya wawili hawa yalikuwa yakifanyika kwa njia ya simu, yani kila mmoja yupo kwake na ni marafiki wakubwa tu, tena muda mrefu sana. Mara baada ya Usher kumwambia R. Kelly kuwa demu anayemzungumzia ni demu wake pia, anaamua kufunga safari R. Kelly kutoka nyumbani alipo, yani nyumbani kwake, kwa njia ya ndege kumfuata Usher mahala ambapo anaishi. Na kwa wakati huo kila mmoja akiwa anashangazwa na taarifa hizo, R. Kelly akimuuliza Usher, ni kuwa mwanamke wa maisha yangu tena muhimu sana kwangu anatoka na wewe? Afu Usher anamwambia mimi mwenyewe siamini kama ni mwanamke mmoja ametuchanganya. R. Kelly anamwambia Usher, ujue huyu mwanamke mimi nilimwamini, hapa akimaanisha kuwa ina maana mpenzi wake amemcheat kwa kutembea na rafiki yake ambaye ni Usher. Usher anamwambia da, sijui kwa nini ameamua kutuchanganya. Sehemu ya pili sasa, R. Kelly anaonekana ametua na ndege kwenye uwanja na Usher tayari amefika muda akiwa na gari yake ya kifahari kumpokea mshikaji wake huyo, na anampokea kwa furaha sana, kisha ana drive gari wakiwa pamoja kwenye gari kuelekea nyumbani kwake, na kwa wakati huo wote wakiwa njiani stori zinaendelea. Usher Raymond anamwambia R. Kelly kuwa mimi huyu dem tulikutana kwa mara ya kwanza ATL kwenye party. Pia Kelly anamwambia Usher, mimi pia kwa mara ya kwanza tulikutana naye kwenye party huko Chicago. Usher anaendelea, aliponiona akanifuata na kuanza kuzungumza na mimi, nikamuuliza kama ana mwanaume, akanijibu bila kusita kuwa hana, akimaanisha kwamba kilichomfanya mpaka yeye kuwa penzini na huyo mrembo ni mara baada ya kugundua kwamba yupo single. Hapo R. Kelly anamwambia mbona hata mimi ilikuwa hivyo hivyo, alinitamkia mbele ya macho yangu wakati nikimnunulia kinywaji huku sote tukitabasamu. Usher wakati akiwa anaendesha gari akamwambia R. Kelly kuwa siku hiyo walipokutana kwa mara ya kwanza, huyo demu akamnongoneza kwa kumwambia kwamba vipi, tutaondoka sote kwa pamoja. R. Kelly akamdakia pia akamwambia Usher kwamba hata mimi pia aliniambia hivyo hivyo, akimaanisha kuwa Kipindi ambacho wamekutana Chicago na huyo mrembo huyo akamuuliza kama wanaweza kuondoka pamoja. Na katika kipindi hicho kuna wimbo uliokuwa ukipigwa kwenye party ambao pia R. Kelly akamwambia Usher kuwa ndio huo huo ambao mwanadada huyo alikuwa akivibe nao walipokuwa pamoja. R. Kelly anamwambia Usher, mimi nilimwamini sana huyo mrembo aliponiambia kwamba ananipenda. Usher akadakia na kusema, mimi nilidata pale aliposema kwamba ananihitaji. Hapo Usher akachukua simu yake kwa pembeni kwenye gari wakati akiwa anaendesha, akaanza kumuonesha picha kama ni kweli demo anayemzungumzia ni yeye. Na mara baada ya R. Kelly kuonyeshwa picha hizo, na yeye pia anaichukua simu yake na kumuonesha picha zake. Hapo wote wakaamini sasa kwamba mwanamke ambaye anamzungumzia ndiye. Sehemu ya tatu, wote wanafika nyumbani sasa. Huu ni mjengo wa Usher na R. Kelly ndo mgeni hapo. Stories zinaendelea. Baada ya kupata vinywaji, Usher anamkaribisha R. Kelly kwenye pitch ya basketball iliyopo kwenye mansion yake, huku wakiendelea kupiga story. Usher anamwambia R. Kelly kuwa walizungumza pamoja, yani yeye na yule mrembo kwa njia ya simu, sio muda. Kelly anamwambia Usher, unaizungumzia ile simu yake ya rangi ya pinki? Usher anamwambia hapana, ile ya blue. Hapo R. Kelly anasema, mbona mimi aliniambia kuwa simu ile haipatikani? Hapo Usher anamwambia kuwa huyu dem atakuwa anatuchezea. Na ukumbuke wakati huo wanazungumza walikuwa wanacheza kikapu, then wanapumzika na kujadiliana ni nini wafanye ili kumkamata mwanadada huyo kwa kuwachanganya kwa kutoka nao kimapenzi watu hao kwa wakati mmoja kwa siri. Kisha wanakubaliana kuwa mmoja wao ampigie simu, kisha kubaliana naye kuwa wakutana naye mahala. Kisha Usher na R. Kelly kwa pamoja watokee waone atareact vipi. Huo ndio mtego ambao wawili hawa wanausuka na kisha wanafanya hivyo. Kweli mrembo anaalikwa mahala sehemu tulivu, kisha wakati mtoto huyo ameketi sehemu ya bata akisubiri kati ya R. Kelly ama Usher mmoja wao atokee. Wakati anatizama kwa mbele, mrembo huyo anakutana na R. Kelly pamoja na Usher akiwa mbele yake, wakionekana katika nyuso za kukasirika sana, huku yeye akiwa hana wasiwasi wowote. Na mara wanaona msichana mwingine anatokea na kumsogelea mrembo huyo aliyochanganya wasanii hao wote wawili, na wanapoyatupia macho kwa mrembo huyo mwingine wanaona mbona wote kama wanafanana sana, yani kila kitu, na utofauti tu ni kuwa hapo mmoja amevalia gauni la rangi nyeusi na mwingine rangi ya shaba. R. Kelly na Usher Raymond wanachanganyikiwa wote kwa pamoja baada ya kugundua kwamba kumbe warembo hao ni mapacha na kuwa hakuna aliyechanganywa, yani kila mmoja ana demu wake kwenye wawili hao. So kitu cha kujifunza kwenye hii kitu ni subira ya hawa marafiki wawili. Hakutaka wala kugombana au kumtema dem juu juu, wakataka kuprove na matokeo yakawa positive. Hii track inaitwa Same Girl toka mwaka 2009 video, lakini audio ilitoka mwaka 2007 toka kwenye album inaitwa Dub Up. Na usichokijua tu ilivuja kwanza mitandaoni kisha kwenye mainstream, na mara baada ya hapo wakaamua kuiachia official na T-Date kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2021. Ina views milioni 171 on YouTube.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.